Leo kulikuwa kuna kesi ya msingi ambayo ni kesi namba 83/23 ya mwaka 2025. Kesi hiyo ambayo inahusu mali za chama leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuformulate issues, kwa maana hoja ambazo zinabishaniwa ili twende kwenye usikilizwaji wa shauri la msingi. Lakini tarehe 26, siku ya juzi, tukapokea maombi madogo kutoka kwa waleta maombi. Maombi hayo kwa Kiingereza wanaita maombi ya discovery, au ni maombi ambayo wao wanaomba wajibu maombi, kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu waweze kupewa nyaraka, na nyaraka hizo wamezitaja kwenye maombi yao. Nyaraka mojawapo ni tamko la mali za chama za kuanzia 2019 mpaka mwaka jana 2024, miktasari ya bodi ya wadhamini ya kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile ripoti ya CAG kuanzia 2019 mpaka 2024. Wameomba minutes za vikao za kamati kuu 2019 mpaka 2024, na wameomba minutes za vikao ya kamati maalum ya Zanzibar ya mwaka kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar kuanzia 2019 mpaka 2024. Sasa kiutaratibu kunapokuwa na maombi kama hayo tunatakiwa tuyajibu. Kwa hiyo kwa kuwa tulisave tarehe 26 juzi, tumeomba siku 7 tuweze kuwajibu, na wao vile vile wameomba siku 5 kama wana majibu ya nyongeza waweze kuya faili mahakamani. Na kesi hii au maombi hayo yamepangwa tarehe 10 kwa ajili ya kusikilizwa, pamoja na kesi ya msingi ambayo nayo itakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa sababu kisheria huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna maombi madogo ambayo yako pending mahakamani. Kwa kila kitu lazima kiishe kwanza ndio muende kwenye kusikiliza shauri la msingi. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.